Wananifahamu kama nifahamu walizo wananijua, wananitaga Rascol Medy, bingwa viporo, wengine huwa wananitaga meneja. Wanangu, naombeni mnisamehe sana. Familia, ndugu, jamaa na marafiki, naombeni mniwie radhi kwa kile ambacho nimekifanya. Wote mnaelewa kilichotokea hizi siku za karibuni. Baada ya internet kufungwa na kufunguliwa, mimi nikaendeleza ule utaratibu wa kuposti clip zetu kwa maana ya content zetu, kwa lugha nyingine maudhui ya kila siku ambayo tunayafanyaga. Internet ilipofunguliwa, mimi nikaposti Kingamuzi akiwa anacheza kama kawaida yetu ama utaratibu wetu. Lakini reaction ya watu juu ya zile video ni kwamba watu wamedis, watu wamefiwa, watu wameumia kwenye hizi siku chache hapa nyuma. Wewe unakuja kuposti vichekesho, maana yake ni nini? Kwa wanangu, mimi naombeni mnisamee. Naombeni mnisamee kama nimezingua. Samaneni sana familia, sababu bila nyie sisi sio chochote. Japo katika safari hii tunamtanguliza Mwenyezi Mungu, baada ya Mwenyezi Mungu anakuja binadamu. Kwa hiyo naombeni mnisamee. Sasa baada ya watu kureact issue ya kuposti mavideo, nikaamua niposti picha ya Kingamuzi. Pia imeleta balaa. Picha yenyewe huo hapo. Watu wanasema ili picha hili sio la kutuambia sisi pole. Yaani hilo picha pia watu limewakasirisha pia watu. Ndio kama hivyo, hata hilo picha pia limewakasirisha watu. Japo caption ni sawa kwamba poleni kwa waliowakuta, ila haliendani na picha. Kwa hiyo meneja unatuletea mapicha picha. Kwa hiyo tuombe tu msamaha, mtusamehe, sisi ni binadamu tunakosea. Kwa hiyo hilo ni picha tu, hilo picha lisitugombanishe. Huo unaitwa Mnuno Express, alinuna. Labda mimi kwenye kupangilia ndo nimebugi picha kuposti, ndo nimeweka iko hapo chuma.